Katika kusherekea siku yake ya kuzaliwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo ametoa zawadi kwenye vituo vya kulelea watoto yatima, kituo cha Msimbazi Center pamoja na kituo cha Mburahati. Vitu hivyo pamoja na fedha taslimu vimekabidhiwa leo na naibu waziri wa mifugo na uvuvi ambaye pia ni mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega, akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Niko hapa nimekuja kukabidhi sadaka hii kwa ajili ya kituo chetu cha Msimbazi Homes of Children, kituo cha watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, kinachosimamiwa na Kanisa Katoliki Dayosisi Kuu ya Dar es Salaam inayoongozwa na Baba Askofu Ruwaich. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunasema shukrani sana nyingi kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia vile vile tunashukuru uongozi wa kanisa. Na leo ni siku maalum ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametimiza umri wa miaka 63. Na katika furaha na bashasha yake ameona ashiriki kwenye kumtukuza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa. Na kutoa kwake ameamua kwa makusudi atoe katika vituo vya watoto yatima. Miongoni mwa vituo hivyo ameamua kutoa hapa katika kituo hiki cha Msimbazi Center Home of Children, lakini na kile cha Mburahati vinavyosimamiwa na Kanisa Katoliki Dayosisi ya Dar es Salaam. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunaomba Watanzania wote, lakini pia vile vile viongozi wa dini tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuliongoza taifa letu kwa mafanikio makubwa sana ambayo kwa hakika tumeyaona ndani ya muda huu ambao yeye ameliongoza taifa. Tumeshuhudia mambo makubwa ikiwemo uboreshwaji mkubwa wa huduma za kijamii, upande wa elimu, upande wa afya na zile shughuli za kiuchumi pia. Kwa hivyo sisi tumuombee heri nyingi ili aendelee kulitunza na kuliongoza taifa hili. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais anawashukuruni sana ninyi viongozi wa dini na watu wema wote wa taifa hili mnaofanya kazi kubwa ya kutunza watoto. Na kama unaona anafanya mambo haya kwa mifano. Nyakati zimekuwa ngumu, wako watu ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya kikatili dhidi ya watoto, lakini vile vile na wakina mama. Mheshimiwa Rais yeye ni mpenzi wa watu wote, lakini pia ni mpenzi wa watoto na wakina mama na wakina baba pia. Na ndio maana kwa kufanya hivi leo anathibitisha juu ya mapenzi yake kwa watoto. Na anawatakieni heri nyingi ninyi mnaofanya kazi hii ya kuwatunza watoto. Mwenyezi Mungu katika vitabu vitakatifu amesisitiza sana juu ya watoto, juu ya watoto yatima. Maana yeye ameweka uzito juu ya ulinzi kwa watoto na watoto yatima, na ninyi ndio kazi mnayoifanya. Basi Mungu awabariki sana na muendelee kuifanya kazi hii ya kiutumishi, kazi hii ya Mungu, na kazi yenu iwe yenye baraka kubwa sana.
Naitwa Sister Stella Exaveli. Mimi ni msimamizi wa kituo hichi cha Msimbazi Children's Home. Pia nawawakilisha na wenzangu wa Mburahati. Nawasemea watoto ambao ni walengwa, mama aliowalenga. Kwa kuwa umri wao ni mdogo, basi mimi nasimama badala yao.
Napenda kumshukuru rais wetu na mama yetu kwa upendo wake mkubwa wa kutufikiria sisi. Mtu anayekushirikisha furaha yake anakupenda, anakuthamini, anakujali. Katika siku yake nzuri leo ya kuzaliwa kwake, sisi tunajiona ni miongoni wa wale walioalikwa katika sherehe yake kwa kutufanyia jambo kama hili. Kwa hiyo tunamshukuru mama, tunamwombea afya njema, tunamwombea umri mrefu, tunamwombea hekima na busara katika kuliongoza taifa letu. Tunamzungusha na ulinzi wa Mwenyezi Mungu pande zote, amlinde, amuongoze na amsimamie katika kazi yake hii ngumu. Sisi hatuna cha zaidi, tunasema tu asante kwa sababu hii sio mara ya kwanza mama kututembelea na haitakuwa ya mwisho. Yeye ni miongoni mwa wadau wetu. Kwa hiyo mwambieni mama happy birthday, long live mama, na asante sana.
Sister Stella Xaveri, msimamizi wa kituo cha Msimbazi Center, ametuambia kuwa kituo hiki kina idadi ya watoto 36 na ni wenye kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 3. Kutoka hapa Dar es Salaam, mimi naitwa Restituta Fiso kutoka Wasafi Media.